Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza simulizi Till Death, simulizi ya mapenzi mpaka kifo. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Georgina aliamua kutia moto nyumba ambayo alikuwa ametapeliwa na mtaalamu Thomas. Aliona kama vipi kama ni kukosa basi wakose wote. Mwanamama Georgina akaelekea mpaka store alipokuwa mwenyewe na kuchukua dumu la petroli na kuanza kumwagia mwagia kwenye korido na vyumba sebleni, kisha akatoka taratibu mpaka uani akamwagia kidogo barazani, huku akiwa na kiberiti mkononi, na nje kwenye maegesho ya magari hapo napo akamwagia magari yote mawili, kisha akatoka getini na kuwasha kiberiti akakirushia chini. Moto ukawaka na kuanza kutembea mpaka kwenye magari, unashika kwenye petroli na kuanza kutembea nyumba nzima, ukaanza kuwaka, na akatoka nje ya gate akiacha nyumba inaanza kuteketea. Akajifunga kanga na watu wakaanza kukimbilia kwenda kujaribu kuokoa vitu bila kumjua, akiwa amejichanganya katikati yao pia. Ebana. Kilichoendelea nitakujuza msikilizaji katika sehemu ya 9 na kukumbusha mtunzi ni Elia Goeji. Simulizi Mix ndo andaji, director ndio alikuwa nyuma ya mic hapa kukujuza nini kilijili katika mkasa wa mapenzi wa kusisimua. Ndani ya Mix hapo napata mwendelezo mpaka mwisho kabisa. Msimu wa kwanza unaishia sehemu ya 15. Kama unatumia iPhone unaweza kutucheki kupitia 0677062012 ukapata mwendelezo sasa hivi bila kusubiri. Kupitia YouTube channel Simulizi Mix huko unakuwa unapata mwendelezo wa simulizi kwa uzuri kabisa. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Ndani nyumbani kwa Travis, mwanadada Beatrice anajikuta akiwa ameshikana mkono na Travis, naye anashangaa haraka haraka wakaachana baada ya Tanya kuwashikisha kisha kukimbia. Beatrice anageuka na kutaka kuelekea nyuma na Travis anaelekea huko huko, kila mmoja anajikuta anachotaka kukifanya na mwenzake anakifanya hicho hicho. Samani, I'm sorry. Walisimama na Travis akaona mwache Beatrice aendelee na safari yake arudi mbele, kumbe na mwanadada huyo naye aliwaza hivyo hivyo, wakajikuta watu wanageuka wote pamoja na ikabidi wasimame tena. Kila mmoja akajikuta akiwa anacheka kwa walichokuwa anakifanya. Walikuwa ni kama utoto sasa, lakini si makusudi, walijikuta tu ni kwamba inatokea tu kwa sababu hakuna aliyekuwa anamwambia mwenzake kwamba mimi nataka kwenda huku na wewe naenda kule. Unaweza kwenda. Travis akamnyoshea mkono Beatrice akimtaka atangulie. Mwanadada huyo akaondoka huku akicheka kicheko kilichokuwa kimechanganyikana na aibu, huku yeye akibaki akiwa amejishika kiuno akitabasamu na kutikisa tu kichwa chake, na kisha akageuka haraka nyuma na kukumbana na shangazi Nikita ambaye alikuwa anawachungulia. Mwanamama huyo akajishtukia na kutoka mazima huku akiwa anacheka cheka. Oh, Travis, samani. Nilikuwa nakuja hivi nikawa nimeona kama njia hakuna, ndo nikawa nasubiri tu mmalize. Bila samani. Travis akamjibu wakipishana taratibu. Shangazi Nikita aligeuka na kumtazama mwanaume huyo wakati akiwa anaondoka. Yaani kabla linalotaka kutokea hapa halijatokea, nadhani kwamba ni wakati sawa kuweza kuvuruga amani yenu hapa. Maana kabisa kama kuna kitu ambacho kimeanza hapa, Hasi na chanya zimeanza kuvutana hapa. Nikita siku zote huwaga hapendagi kabisa amani hata kidogo. Alitabasamu na kuweka vizuri mtandio wake akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya sherehe. Amevaa gauni lake fupi linaloishia juu ya magoti. Mwanamke huyo mwembamba akaendelea na safari yake kuelekea nje. Maandalizi ya sherehe yakamilika na kila mtu akiwa amejiweka tayari kwa kuvaa wa jumba hilo kubwa ukiwa umepambwa ipasavyo kwa kila kitu. Maputo ya kupendeza na viti vikiwa vimepangwa. Wageni wachache waalikwa wakaanza kuingia, ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa familia hiyo. Mwalimu wa Tanya Madam Clara naye taratibu alikuwa ameingia, na wakati akiwa getini honi ya gari ilipigwa. Aligeuka nyuma na kumwona mbaya wake mkubwa ni Nancy akiwa ndani ya gari. Akampandisha chini mpaka juu, juu mpaka chini, na kumpita na kwa gari lake. Na gari chako cha kuhongwa hicho basi unajiona kwamba mjanja. Alimsonya. Nancy akapita na gari lake, wakati mwalimu huyo aliyekuwa amekuja kwa bajaji akaingia kwa mguu na pochi, yani handbag yake ametengeneza begani. Tayari jioni ilikuwa imeshaingia. Travis alitoka ndani taratibu akiwa amevalia shati la rangi ya blue lenye mikono mirefu linang'aa na kumetameta, lililokuwa limemshika vyema mwilini, akiwa na mwili wa mazoezi uliojengeka ipasavyo. Akichomekea kwenye suruali ambayo nayo ilikuwa imemkaa vyema kabisa sambamba na saa yake ya mkononi, akashuka taratibu kwenye ngazi kwenda chini. Wow, Travis is the most handsome man, akimaanisha kwamba Travis mwanaume mtanashati kupita wote. Nancy alimwambia alipomwona. Thank you Nancy, umependeza sana. Alimkumbatia. Asante, hata wewe pia umependeza mno, Travis akamsifia. Nini Travis?
Yeah, believe me. Akimaanisha niamini. Thank you. Nancy alimjibu huku akiwa anashusha shusha gauni lake fupi lililombana la rangi ya njano lenye ua upande mmoja likiwa liko bega wazi, ilikuwa limepanda juu ya magoti na kuacha nusu ya mapaja wazi. Travis mara akaitwa. Alipogeuka pembeni akuwa mwingine alikuwa ni mwalimu wa Tanya, Madam Clara, ambaye alikuwa amevalia blausi mabega wazi na suruali iliyokuwa imembana maumbile yake, yani nyuma mzigo wake mkubwa ukiwa umechongeka ipasavyo, na chini akiwa na viatu vya visigino virefu na vyembamba, high heels au mchuchumio kwa lugha ya mtaani. Huyu naye kashakuja, yani kazi kufuatiliana fuatiliana tu hapa yani. Nancy alimkata jicho Madam Clara naye akambinulia mdomo kimya kimya yani. Oh, Madam Clara, thank you for coming. Ah, sijali Travis, alimjibu wakikumbatiana. Mwalimu huyo wa Tanya hakuishia kumkumbatia Travis, akambusu kabisa shavuni, kitendo kilichomkasirisha Nancy ambaye alikunja mkono akatamani amtwange ngumi hapo hapo. Na wakati huo simu ya Travis ikaita. Samanini, simu kidogo. Aliwaomba radhi na kwenda pembeni kuzungumza na simu. Wawili hao mahasimu, yani maadui wakubwa, wakabaki wakiwa wanatazamana kwa hasira. Kwa hiyo umeona kusubiri kule unachelewa sana mpaka uje kunivurugia tu maongezi yangu na Travis, sio madam? Nancy, wasiwasi wako nini? Hapa tupo kwenye sherehe bwana. Hakuna mipaka ya kuweza kusalimiana wala ya watu kuongea. Tutaongea popote pale na kusalimia popote pale. Sherehe njema. Madam Clara alitabasamu na kuondoka taratibu kwa akiwa anatikisa kwa makusudi kabisa makalio yake makubwa. Unajiona keki mwenyewe na mchina wako huyo nyuma, aliongea kwa sauti. Mchina ndio. Wewe unao hata Wakenya tu hapo. Madam Clara alimjibu na kwenda kukaa kwenye viti taratibu. Wakati huo geti kuu likafunguliwa na gari la Travis likaingia likiendeshwa na mjomba wao na kusimama kukiwa kumetandikwa zulia jekundu. Watu wote wakasimama. Mlango wa gari hilo kubwa na la kifahari ukafunguliwa. Bibi Tanya akashuka kwenye gari akiwa ameshikwa mkono na mdogo wake. Mwanamama huyo usoni alikuwa amefungwa kitambaa machoni. Jamani, nifungueni basi, kwani kuna nini? Aliuliza. Usijali, tumeshafika ndani, tulikuwa tunataka kupeleka. Mdogo wake huyo aliongea na kumuita Travis ambaye alienda mbio mbio akiitikia wito wa mamake mdogo na kuonyeshwa ishara amfungue mama yao huyo kitambaa usoni machoni, naye akafanya hivyo taratibu, akafungua kitambaa usoni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Watu wote walimwimbia na kumpigia makofi huku fataki za vikaratasi na maua zikipigwa, maputo nayo yakirushwa juu. Jamani, jamani, asanteni, kumbe leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Bibi Tanya alishangaa akitaka kulia, Travis akiwa ni wa kwanza kumkumbatia mama yake huyo na kumpa pongezi, na wengine wakamfuata huku mziki wa taratibu ukiwa unapigwa. Bibi Tanya akapelekwa mpaka jukwaa kuu kwenye kiti kilicho kimeandaliwa kwa ajili yake, na mjukuu wake Tanya akapelekwa huko huko kukaa naye akiwa na gauni lake zuri la kipepeo, lakini alikuwa hatulii muda wote, shingo ikigeuka geuka, akionekana kuna mtu ambaye alikuwa anamtafuta na hajamuona. Na si yeye tu, hata baba yake pia naye akiwa amesimama, shingo ilikuwa haitulii, akigeuka geuka kulia na kushoto. Beatrice, kwani hajatoka ndani? Alijiuliza kimoyomoyo. Bro, ghafla akashikwa akashtuka. Oh, Grace. Mbona umeshtuka sana kama umeshikwa na jini kaka? Hamna, nilikuwa nawaza mbali kidogo, si unajua tena. Nimekuwa na muda mrefu hapa. Tangu nikiwa niko kule. Sio kwamba tunawaza mbali tu, ila ni kwamba unaonekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye unamtafuta hapa. Hayupo hapa chini. Acha zako bwana, nani huyo? Nimtaje? Mtaje, wala hata kuna anayemtafuta mimi. Usijali, anakuja tu. Nilimwacha na fundi wangu pale, anamalizia kusuka huko ndani. Unaongelea nini Grace? Hakuna anayemsubiri. Travis akashindwa kumaliza sentensi yake na kutoa macho akitazama kitu ambacho kilimfanya Grace naye ageuke kuangalia. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni mwanadada Beatrice akiwa anashuka kwenye ngazi taratibu kabisa. Nancy aliyekuwa muda wote anamtazama Travis kila anapokwenda, naye alitazama mwanaume huyo anachokitazama, na sio yeye tu, mpaka mwalimu wa Tanya Madam Clara, na sio hao tu, shangazi Nikita naye alitoa macho kufuatilia kwa umakini kabisa kinachoendelea. Wow! Travis ameshindwa kujizuia kumtazama yule dada wa kazi. Sasa ni wazi kabisa kwamba ameshaanza kumpenda. Nikita aliongea akiwa amesimama na dada wa kazi ni house girl Maria. Hilo haliwezekani. Maria alikataa. Usipoungana na mimi siku moja utamwita mjakazi mwenzako mke wa bosi, Nikita alimjibu.
Macho ya Travis yakaendelea kumtazama mwanadada Beatrice wakati akiwa anashuka taratibu kwenye ngazi, akiwa amevalia gauni zuri la rangi ya blue lililokuwa linang'aa na kumetameta, fupi sambamba na viatu virefu vya kuchonga ambavyo vilimfanya atembee kwa mwendo wa taratibu sana na kwa uangalifu mkubwa, asije akajisahau na kuanguka ikawa ni aibu. Kichwani alishonea rasta, yani dreads ndefu zilizokuwa zimeunganishwa kwenye nywele zake ndefu za asili ambazo zilifika mpaka mgongoni. Ingawa hakushonewa zikakamilika, alishonewa haraka haraka tu, lakini zilimpendeza sana, na usoni alipakwa makeup bwana, nyepesi tu kulingana na uso wake ulivyo, akiwa hajazoea kabisa kujiona uso kama wa kuazima vile. Watu wote wakimtizama wakati akishuka mpaka akaanza kuona aibu. Bibi, dada Bei yule pale, ngoja nimkimbilie. Tanya aliongea. Bibi yake akainua uso wake na kumtazama kwa umakini. Alijikuta anamtizama msichana huyo akimtizama kwa umakini sana. Beatrice awe yule? Tanya mjukuu wangu umevurugwa? Ndio yeye bibi, wewe mwangalie vizuri. Alimjibu akiwa anataka kuinuka kumfuata, lakini bibi yake akamshika mkono kumzuia. Hakuna kwenda, baki na mimi hapa. Bibi, nimekwambia baki na mimi hapa Tanya. Alimwambia mjukuu wake huyo ambaye alinuna na kukunja mdomo. Bila shaka ndio alikuwa anamtafuta muda wote. Grace aliguna huko akiwa pembeni mwa kaka yake Travis. Amna. Vipi vinywaji watu wameanza kupewa? Travis alitoka kwenye mshangao na kuzuka. Makubwa. Mdogo wake akaondoka taratibu na kumfuata Beatrice ambaye alikuwa anashuka kiuoga uoga kwenye ngazi. Grace, Beatrice wangu jamani, alimshika mkono. Mbona watu wananiangalia sana mpaka naogopa? Hebu naomba basi nikabadilishe, kwa kweli asinakosa uhuru mimi. Acha ushamba nawe sasa. Kwa nini ukabadilishe? Watu wanakutazama sana kwa sababu umependeza. Grace, nimependeza kweli? Kwa hiyo mimi nakudanganya au? Hapana, ila dada Bei. Kabla hajamalizia sentensi yake wakasikia sauti ya Tanya ambaye alikuwa akija mbio mbio na gauni lake la kipepeo. Tanya alimuita, lakini msichana huyo mdogo akasimama na uso wake wa furaha ukatoweka ghafla. Staki. Aligeuka na kurudi alipotoka. Oh, Tanya binti yangu mzuri, nilisahau. Alimuita kwa jina kamili na ndipo Tanya alipogeuka na kurudi tena. Oh, siku hizi kumbe ni mtu na binti tena. Basi tuombe heri tu iwe kweli siku moja. Grace aliongea. Grace jamani, Beatrice alimgeukia. Nipo kule nakaribisha wageni baadaye. Alibadili mada na kuondoka. Beatrice akabaki anamtizama tu na kutikisa kichwa chake kusikitika. Umependeza sana dada Bei. Asante sana binti yangu mzuri. Na wewe pia umependeza sana zaidi yangu. Gauni lako zuri la kipepeo na viatu vyako vizuri sana. Alimsifia na kumshika kichwa. Mbona haujanibusu kwenye paji la uso kama anavyofanyaga baki nisifia? Oh, kukubusu tu? Basi ngoja nikubusu. Beatrice alinama kisha kambusu msichana huyo mdogo wa miaka 6 kama alivyotaka. Tanya mjukuu wangu mzuri, kaniletee miwani yangu kule ndani nisome messages hapa kwenye simu yangu hapa za kunitakia maisha. Bibi Tanya aliongea akimgeukia mjukuu wake ambaye alikuwa amekaa pembeni yake, lakini akakuta kiti cheupe hakuna mtu. Ingawa alimkataza kuondoka, lakini Tanya alishatoroka kimya kimya. Mjukuu wako ameshaanza kulagawiwa na dada wa kazi. Yaani siku hizi wanaitana binti na mama. Hatuwezi kujua nini kinachofuata baada ya hapo. Unaweza ukajionea tu mwenyewe alipo kule karibu kabisa na ngazi. Nikita aliongea akiwa na kifungua soda, yani opener, akimfungulia bibi huyo soda mezani. Akatazama alikoelekezwa, akamshuhudia mjukuu Tanya akiwa anabusiwa kwenye paji la uso na dada wa kazi, yani house girl Beatrice. Huyo binti mchafu anasuburuje kumbusu mjukuu wangu mimi? Bibi Tanya aliongea kwa hasira sana. Beatrice, mimi wala sitapambana na wewe hata siku moja, ila nitakutafutia tu watu wa kupambana nao. Nikita alitabasamu. Asante sana dada Bei. Tanya aliongea baada ya kubusiwa na Beatrice. Na wewe je? Alitega shavu. Tanya alimbusu kisha wakachekeana. Naenda kwa bibi. Bye. Alimjibu msichana huyo mdogo ambaye aligeuka na kurudi mbio mbio kwa bibi yake alipotoka. Umependeza sana. Beatrice alisikia sauti ya kiume nyuma yake, akageuka na kumkuta kijana wa kiume akiwa na glasi ya kinywaji anamtazama. Ah, asante sana, hata pia umependeza. Naitwa Xavi. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Beatrice ndio jina langu. Wow, jina zuri sana. Unaishi hapa au umekuja tu? Hapana, sijaja, naishi hapa hapa. Je, ni mwanafamilia? Hapana, ni msaidizi tu wa kazi. House girl? Ndio. Lakini hufanani kabisa kwa house girl wewe. Ni kazi yangu, naipenda sana. Oh, sorry kwa maswali yangu mengi sana. Vipi, tutaweza kuongozana kidogo tukazungumze? Wapi? Tutembee tembee tu. Nina mizunguko mingi sana kakaangu, sorry. Na jambo zuri la kukwambia, nipe muda wako tu kidogo yani.
Alimshika mkono na kuanza kuondoka naye. Lakini kaka, nimekwambia kwamba nina mambo mengi hatuchukui hata dakika 5. Niache. Unanipeleka wapi? Hebu niache. Tukazungumze tu mimi na wewe. Unadhani kwamba ukigoma watu watakuonaje hapa? Niache kaka, utaniangusha, sitaki kabisa kwenda, eh? Na huwa sishikwi mkono na mwanaume ovyo ovyo. Acha ushamba wewe. Umetoka kijijini nini? Jamaa huyo aliongea akimlazimisha kwenda naye anapotaka, na mara mbele akazuiwa njia. Una shida gani? Mbona unampelekesha huyo msichana? Hakuwa mwingine bali Travis. Oh kaka, tulikuwa tunatafuta tu sehemu nzuri ya kuzungumza na Beatrice kwa sababu amenivutia, wala hata kuna kitu kibaya. Niache tafadhali, Beatrice akamwambia. Sawa, nimekuacha. Jamaa alimwachia kwa nguvu, na kwa bahati mbaya, kwa sababu viatu virefu alivyokuwa amevaa mguuni mwake, mguu wake wa kulia ukateguka, akaanguka chini kwenye nyasi na kufikia kukaa kitako. Travis akamfuata jamaa huyo na kumkunja shati lake, kisha hakumchelewesha akamtandika ngumi nzito ya shavu. Watu wote waligeuka na kutazama kinachoendelea. Eta mchezo nini wewe pumbavu. Upande mwingine, Georgina alirejea kwenye nyumba ya wageni, yani guest house anayoishi, baada ya kutoka kumpa Thomas heka heka mpaka kufikia kuchoma nyumba yake yeye mwenyewe na magari yake baada ya mwanaume kumtapeli na vyote kuviandikia kwa majina yake na kuvifanya vyake. Alipoingia chumbani akazivua kanga kanga alizokuwa amejifunga na kuitupa chini bastola fake aliyokuwa ameitumia kuwatisha pamoja na kisu kirefu, kisha akajitupa kitandani chali na kujishika kichwa. Ah, ndio umefanya nini Georgina? Umefanya nini? Umeteketeza mali zako mwenyewe kwa sababu ya yule mpuuzi? Anyway, umefanya vizuri tu kwa sababu hazikuwa zako tena. Zilishaandikwa kwa majina ya yule mpuuzi. Umefanya vyema kabisa, hakuna sababu ya kuweza kujilaumu hapa. Bora mmekosa watoto yani. Alijiuliza na kujibu mwenyewe. Wakati huo huo simu ikaita, akashtuka na kutazama mezani, akaona ni simu ya marehemu Abdul, rafiki wa Thomas. Akaifuata na kuikata ili aizime kabisa, lakini wakati akiwa anataka kuizima ujumbe ukaingia, wakati huo ukisomeka: Kaka Abdul, mbona upokee simu zangu jamani? Eh? Tangu jana hujanywa dawa zako na hujarudi nyumbani. Umeziacha. Mama analalamika wote umetuchunia, hujibu message na upokei simu. Umekumbwa na nini? Mbona unatupa wasiwasi kabisa? Ugonjwa usipotumia dozi vizuri utaanza kuzofika na magonjwa nyemelezi. Ijali afya yako wewe mwenyewe kama sisi tunavyokuwa tunakujali. Mbona tufanye hivyo lakini? Message ilisomeka vile ikiwa imetumwa kutoka kwenye jina lililoseviwa Little Sister, yani dada mdogo. Nini? Georgina alitoa macho alipomaliza kusoma ujumbe huo. Hivyo umeelewa msikilizaji? Umeelewa? Ni kwamba Abduli anatumia dozi. Dozi unaijua wewe? Basi sawa. Georgina alitoa macho baada ya kumaliza kusoma ujumbe kutoka kwa ndugu wa Abduli marehemu, akimaanisha kwamba jamaa huyo alikuwa ni mgonjwa wa ugonjwa ambalo Georgina alishalielewa, ingawa hakuwa na uhakika 100% kama ndo lenyewe ama la. Ina maana yule mwanaume ni mwathirika wa ukimwi? Haiwezekani kitu kama hicho. Alijiuliza na kujibu mwenyewe, kisha akatuma message akijifanya kwamba yeye ndo Abduli, akaandika: Sawa dada, yani mimi hata sijielewi, ila nitarudi tu. Wakati mwingine nahisi kama vile mkosefu mbele yenu, sijui hata ili gonjwa nimelipataje mimi. Hivi kwani lina maana gani ili gonjwa? Kuna wakati mwingine nashindwa hata kulielewa tu, hata jina lake mimi halieleweki kabisa. Alituma makusudi akitaka uhakika wa jina la ugonjwa huo, huku mapigo ya moyo wake akiwa yanamwendea mbio mbio kama aliyekuwa amekimbizwa na mbwa au ambaye alikuwa amepanda mlima mrefu. Akashusha pumzi ndefu na wasiwasi, huku akiwa anahisi maumivu ya kichwa kwa sababu ya presha kupanda. Kaka Abduli, ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini tu, haimaanishi tu kwamba ndo mwisho wa. Ujumbe uliendelea, lakini Georgina alishindwa kuendelea kuusoma, akabaki akiwa ameshika simu mkononi huku mkono ukiwa unamtetemeka. Ya! Alipiga makelele makali sana ya hasira iliyochanganyikana na uchungu mpaka wahudumu wateja wa nyumba hiyo ya wageni, yani guest house, wakasikia na wahudumu wakaanza kuja mbio mbio chumbani kwake wakihisi huenda kuna tatizo kubwa sana limetokea. Upande mwingine nyumbani kwa Travis alikuwa amesimama baada ya kumtandika yule jamaa ambaye alikuwa akimsumbua sumbua Beatrice na kusababisha taharuki kwa watu. Sherehe ikasimama kidogo, kila mtu akisogea kuja kujua nini kinachoendelea. Jamaa aliyetandikwa ngumi akabaki amekaa chini huku akiwa anajitazama mdomoni akiwa amechanika kidogo, damu ikiwa inamtoka. Travis, Beatrice alijiziba mdomo kwa wasiwasi. Nini kinaendelea pale? Bitanya alimuuliza Nikita ambaye alikuwa akimwekea wekea vinywaji vizuri akiwa haoni vyema kinachoendelea kule. Beatrice ameanza kuongozana ongozana na wanaume sasa. Haijulikani kwa nini Travis kampiga mwanaume wa Beatrice.
Aka kasichana ni kamalaya sana, alafu kanamtafuta tafuta sana Travis na kanajipendekeza sana kwake yani. Nikita alikazia. Nimeona amevaa nguo sare kabisa na mwanangu kwa makusudi kabisa. Kanafanya ujinga ujinga tu ndani ya nyumba yangu mimi. Anafaa kuondoka humu ndani kabla hakajaharibu heshima ya nyumba yangu mimi hapa. Iliyojijenga kwa muda mrefu sana hiyo heshima. Wewe ndio wa kuamua mustakabali wa nyumba hii bwana. Maamuzi ya kuondoka kwa mtu au kubaki yanategemea kwako na si kwa mtu mwingine yote yule. Nikita aliongea na kutabasamu kwa akishuka taratibu kwenye jukwaa kuu. Niite Travis. Travis hapana. Mimi naona kwamba ni heri kabisa ningemuita Beatrice mwenyewe bibi. Umwambie tunachotaka kumwambia hapa. Sawa Nikita, fanya hivyo. Bibi Tanya alikubaliana na ushauri wa mwanamke huyo ambaye alishuka taratibu kuelekea chini ili akamuita Beatrice kama alivyoagizwa, lakini ni kutokana na ushauri wake, lengo likiwa ni Beatrice aje asimangwe na Bibi Tanya. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaweza tukarudi kwenye viti vyetu sasa kwenda kukaa. Kilichotokea ni kutoelewana tu kidogo, lakini kila kitu kipo sawa na kinakwenda kama kilivyopangwa. Tafadhali tuendelee tu kusherehekea maisha ya Bibi Tanya kwa utulivu kabisa. DJ, weka mziki wa taratibu tafadhali. Watu waendelee kuenjoy. Mshereheshaji yani MC ambaye ni mchumba wa Grace mdogo wa Travis aliongea kwenye kipaza sauti na watu wakaanza kurudi kwenye nafasi ya viti vyao taratibu kabisa, na minong'ono ya chini chini ikiendelea kuhusiana na kilichotokea. Yule ndo mchumba wa Travis nini? Wewe ndio umevaa mpaka sare wamevaa. Ile wanapendezana kweli yani. Akina dada kwenye meza moja hivi walikuwa wanaongea huku Nancy akiwa amekaa pembeni na wasikiliza tu, na maongezi yao hayo yakizidi kumkera akakosa uvumilivu na kuwageukia. Yule ni dada wa kazi tu, yani house girl, hawezi kabisa kuwa na Travis. Kama mmekosa vya kuongea mnyamaze tu, msipende kuongelea tu mtu msie kwa mnamjua kiundani, Mtakuja kusutwa nyinyi. Aliwaambia huku akiwa na sonya na kushika glasi yake ya juisi ili anywe. Kwa hiyo kama dada wa kazi tu ndo ashikwe na hasira kwenda kumpiga mwanaume aliyemshika na kuongozana naye tena wavae sare? Awe. Aliulizwa akishindwa kuendelea kunywa juisi yake akiishia kuishika tu glasi. Hata ningekuwa mimi Travis ningefanya hivyo hivyo pia. Kwa hiyo msione ajabu ajabu tu mpaka mkaanza kuongeongea msiojua kwa kina nyinyi. Lazima tuone ajabu kwa sasa hivi wewe. Mpaka eti wavae sare basi unajua kabisa kuna namna hapo. Yaani wote wamevaa nguo ya blue na ya kumetameta. Na jamaa kampiga mtu kwa ajili ya kuweza kumshika tu yule dada. Unategemea nini hapo? Dada wa kazi hiyo kwio? Hehe. Halo. Akina dada waligonga mikono wakizidi kumtibua Nancy kwa alivyokuwa akizungumza, mpaka mwanadada akainuka haraka haraka na kuhamia meza nyingine akitamani kwenda kule alipo Travis kulipotokea ugomvi, lakini akihisi hasira sana juu ya Beatrice ikabidi aishie tu kutazama tu kwa mbali. Wakati mwingine kuaga na adabu na kina dada wewe. Travis alimuonya jamaa huyo na kuondoka taratibu kwenda ndani, huku rafiki yake wa karibu akimfuata nyuma nyuma. Beatrice akabaki amesimama tu akiwa anamtizama huyo mwanaume ambaye alikuwa ametandikwa ngumi na Travis, na aligeuka kuelekea ndani huko huko alikoelekea Travis ili akazungumza naye, lakini njia ikazibwa na akasimama mwanamke mbele yake, si mwingine ila Nikita. Bibi Tanya anakuita, alimwambia. Bibi Tanya ananiita mimi? Ndio wewe. Sasa nazungumza na nani hapa kwani? Nikita alimuuliza. Beatrice akatikisa kichwa na safari ikabadilika. Badala ya kwenda ndani aligeuka na kwenda kule alipokuwa mama wa Travis, Bibi Tanya, ambaye alikuwa akitikisa tu kichwa kufurahia muziki huu huku akitabasamu. Beatrice akapanda mpaka kwenye jukwaa kuu. Abe mama, kaa hapa, alimwambia kaka kitako. Nimesikia umeniita mama. Imekuwaje umevaa sare na mwanangu? Unaona umefanya vyema? Mimi sikujua kama Travis ata kelele. Na kuona unajisogeza sogeza tu sana kwa mwanangu. Kaa mbali naye. Tumeelewana? Ndio mama. Apote hapa. Alikaribiwa akainuka taratibu na kiunyonge na kukutana na Nikita ambaye alikuwa amesimama chini akimtizama. Vipi, usalama upo? Nikita akamuuliza. Upo. Umependeza sana aise. Asante. Beatrice akamuitikia mwanamke huyo na kuondoka taratibu huku Nikita akiwa anamkata jicho. Huu ni mwanzo tu Beatrice. Kama ndoto ya kuwa na Travis umchote akili ili uwe mama mwenye nyumba humu ndani, basi sahau kabisa kuhusu hilo. Madam mimi nipo humu, kamwe kabisa hiyo ndoto yako haiwezi kufanikiwa. Aliongea akiwa anatikisa kichwa na kutabasamu kama kawaida yake. Upande wa pili, Travis alikuwa ndani chumbani kwake akichukua maji kwenye friji ya chumbani kwake, na rafiki yake ambaye alikuwa akimfuata nyuma nyuma akaingia haraka haraka na kumkuta akiwa na chupa ya maji mkononi huku akiwa amejawa na hasira sana. Travis, una matatizo gani sasa? Kwa nini? Ulichokifanya hapa kwenu aisee kwa sababu ya yule msichana Osgelo kimenishangaza sana, na sio mimi tu. Yaani kila mtu ameshangaa humu ndani. Rafiki yake akamuuliza. Kwa hiyo nimefanya makosa kufanya vile?
Hujafanya makosa, lakini kwa nini sasa umekasirishwa sana na kitendo cha yule msichana kutembea na yule jamaa na kushikana? Nilichosikia mimi ni kwamba yule dada wa kazi tu ndani. Sasa tena mgeni tu hata mwenyewe simfahamu, ndo nimemjua leo. How come bro? Akimaanisha inakuwaje kaka? Unawaza nini labda? Travis akamgeukia rafiki yake huyo huku akitabasamu na kumsogelea karibu. Kuna kitu nimekiona kama cha tofauti sana ese. Tangu yule dada anatokea ndani, ulimtazama sana na ukazubaa kabisa fulani hivi. Na wakati kama mdogo wake Grace pale chini, nikasema kwamba labda tu kwa sababu ya urembo wake tu ndo maana ukamtazama kama ambavyo ungewatazama tu akina dada wengine. Lakini kingine ambacho kimenishangaza, mmevaa sare. Yeye gauni la blue la kumetameta na wewe hapa shati la blue la kumetameta. Nikasema labda na hili pia hamkupanga, imetokea tokea tu bahati mbaya. Lakini sasa cha tatu cha mwisho ni hili hapa, tukio la wewe kuweza kumpiga jamaa aliyeongozana na yule dada. Hebu niambie, mimi rafiki yako aisee wa muda mrefu sana, unampenda? Rafiki yake huyo alimuuliza Travis swali zito sana. Unampenda Beatrice? Rafiki yake huyo wa karibu alimuuliza kwa mara nyingine tena baada ya Travis kukaa kimya kwa muda bila kusema chochote kile. Ndio swali gani hilo? Nimeuliza tu, au jibu ni gumu? Mdada wa kazi tu ndani, kumbuka hilo. Ni wajibu wa kuweza kumlinda kila mmoja ambaye anayehusiana na hii familia. Ndio, naelewa vizuri sana, ila imetosha. Tunaweza kubadili mada au ukarudi kule kwenye sherehe. Okay Travis, basi yaishe kaka mkubwa. Nilikuwa natamani tu kuweza kujua kinachoendelea kwenye moyo wako. Si unajua tena kabisa wewe sasa hivi ni single man na huwezi kabisa ukaa hivyo siku zote. Unahitaji mtu akuweza kukaa naye akupe joto joto japo kidogo tu, si unajua? Uchangamshe changamshe na kukutia pressure pressure hivi na vivu fulani hivi. Hauna mpango wa kuweza kurudiana na Georgina tena? Haitakuja kutokea. Muziki umeanza nje, tunaweza kwenda kucheza sasa. Travis alimwambia rafiki yake huyo na kumpita akitoka nje na akamfuata mpaka nje ambako wakati wa muziki ulifika, njiani walipishana na mama yake na Bibi Tanya akiwa ameongozana na mdogo wake Travis aitwaye Grace. Travis walimsimamisha. Mama, nini kilitokea pale? Ni kutoelewana tu, lakini hakuna tatizo lolote. Dada wa kazi yule chunga sana asije kabisa akakuharibia heshima yako wewe. Mamake alimjibu na kuendelea na safari yake kuelekea ndani huku nyuma akisindikizwa na Grace. Dada wa kazi yule bro, lakini sikiliza moyo wako unasemaje. Grace alimnong'oneza kaka yake sikioni wakati akiwa anamsindikiza mama yake wakimpita taratibu, huku Grace akimkonyeza Travis na kujishika kifuani mwake upande wa moyo kumuonesha ishara ya moyo kudunda mpaka rafiki wa Travis akacheka na kuelewa alichokuwa akikizungumza mwanadada huyo wa kaka yake. Kumbe sio mimi tu Travis, mpaka mdogo wako mwenyewe ameshaelewa kabisa. Aliongea akijua Travis yupo nyuma yake, lakini hakumkuta, alikuwa ameshapotea. Akakimbilia nje huku akimuita na sherehe ikaendelea, watu wakaendelea kula na kunywa huku muziki ukipigwa taratibu. Beatrice alikuwa amesimama kwa mbali akiangazangaza macho yake kujaribu kumtafuta mtu huku akiwa na sahani yake ya chakula. Mbona huli unamtafuta nani tena? Dada wa kazi house girl mwenzake Maria akamuuliza. Hapana, hakuna ninayemtafuta. Oh, kumbe maana nimeona kama vile hauna amani fulani hivi. Alimwambia kwa kitabasamu alipomwangalia, lakini Beatrice alipogeuza shingo yake upande wa pili, Maria akamngonga. Travis sijui amekula au hajala mpaka sasa hivi Mbona haonekani huko chini? Beatrice akajiuliza kimoyomoyo huku akiwa anaangazangaza macho yake kuibia ibia. Unaonekana tu kwamba unahangaika kuhusu mtu na si mwingine ila Travis boss. Yaani mimi nikae hapa tu muda wote na jitihada zangu zote hizi nimkose, alafu nikuruhusu tuwe uje tu kwa mke wa boss kwenye hii nyumba? Sawa kabisa kuhusu hilo Beatrice. Maria aliongea kimoyomoyo, na wakati huo Travis alikuwa akishuka kwenye ngazi akitokea ndani. Beatrice alijikuta akitaka kutabasamu lakini akajikaza asifanye hivyo Maria asije kamshtukia. Hivi kwa nini naanza kukosa amani kuhusu Travis? Nini kinachokusumbua Beatrice? Nini? Aliongea kimoyomoyo akishusha pumzi, na wakati huo huo yule jamaa Xavi ambaye alikuwa amemsumbua sumbua Beatrice mpaka akapigwa ngumi na Travis alikuwa ametoka nje ya jumba hilo akiwa yupo kwenye pikipiki yake na kitambaa akiwa anajifuta futa kinywani alipochanwa kidogo, na kimya kimya ni kisirisiri mwanamama Nikita akamfuata mbio mbio akitokea ndani mpaka kwenye pikipiki yake hiyo. Umekuja na changu? Nikita aliulizwa. Kwa kazi gani uliyoifanya? Kwa hiyo hujaona kazi niliyoifanya eh? Si nimeshamchafua Travis na yule dada wa kazi, sasa kila mtu anaanza kuwazungumzia wao na wameshaanza kuwahisi hivi. Hiyo kazi uliyoifanya ni ndogo na nakupa pesa kidogo. Kuna kazi kubwa ambayo nitakupa hivi karibuni. Shika hii. Alimpa bahasha, jamaa huyo akachungulia ndani. Ndio hizi tu. Nimekwambia kazi kubwa inakuja. Hiyo nitakulipa pesa nyingi sana, potea hapa. Mtu asije akatukuta hapa.
Nikita alimwambia jamaa huyo ambaye aliweka bahasha kwenye koti lake akitabasamu na kuwasha pikipiki yake, kisha akaondoka kwa kasi akimwacha mwanamke huyo amesimama akimwangalia. Ndipo alipogeuka nyuma kutaka kurudi ndani akakutana uso kwa uso na Grace ambaye alitoka nje kuja kutafuta bajaji akanunua vitu dukani. Anti, vipi? Unafahamiana na yule kijana? Alimuuliza mwanamama Nikita ambaye alitulia tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu swali hilo. Upande mwingine ndani, watoto Tanya na Clayton walikuwa kwa upande wa pili bustanini wakiwa wanakimbizana kimbizana kwenye miti ya matunda iliyopo ndani ya nyumba hiyo yenye eneo kubwa la kutosha, wakijificha wakati Deborah akiwa hajawaona wenzake hao wawili, hasa Clayton akiwa anawatafuta huku kwenye sherehe. Tanya, umejificha wapi? Lazima nitakupata tu, lazima. Clayton aliapa wakati akiwa na hamu kumtafuta Tanya kwenye miti bila mafanikio. Tanya alikuwa amejificha kwenye mti mmoja mfupi lakini ni mrefu kwake, akiwa anamuona Clayton, lakini Clayton yeye alikuwa hamuoni. Tanya akatazama juu ya mti na kukumbuka tukio la Beatrice alilopanda juu jukwaani wakati akiwa anapanda na kutaka kuanguka, lakini baba yake Travis akamwahi na kumdaka kabla hajaenda chini. Lakini lazima na mimi Clayton anidaki tu kama dadi alivyokuwa amemdaka dada Bei. Msichana huyo mdogo akatabasamu na kuamua kupanda kwenye mti huo mfupi lakini mrefu kwake. Akaona haitoshi, akaamua kushuka kwa wasiwasi kwamba Clayton anaweza kuja na kupanda, na tegemeo, yani tumaini lake la kudakwa likafa. Akaamua utafute mti mwingine mrefu. Akaona mti mmoja ambao ulikuwa umewekewa ngazi, ikionekanika mtunza bustani alikuwa ameweka ngazi hiyo ili aje apunguze matawi sherehe itakapokuwa imeisha. Ikabidi Tanya apande kwenye ngazi hiyo ndefu kwa uangalifu mkubwa sana mpaka juu. Alipokuwa amefika juu kabisa, akatazama chini, akaona ni mbali haswa, akaanza kuogopa na kutetemeka. Wazo la kushuka likamjia, na wakati huo huo akataka kukanyaga ngazi ili ashuke, lakini akaikanyaga vibaya. Ngazi ikatikisika na kuanguka mzima mzima mpaka chini, mpaka Clayton ambaye alikuwa anamtafuta Tanya akasikia kishindo kikubwa sana. Nini tena hicho? Alijiuliza na kuanza kukimbia kwenda huko sauti ilipotokea. Clay, nisaidie, nisaidie, naanguka, nisaidie. Tanya alipiga makelele akiwa amejishikilia kwenye tawi moja akiwa amejikunyata, na Clayton akafika chini kutazama juu, akamwona Tanya akipiga makelele kwa kilia. Oh, Tanya, umeenda kufanya nini huko? Nitaanguka Clay, nisaidie nidake. Wewe usiruke, utaanguka, mimi siwezi kabisa kudaka. Ngoja hapo hapo, ngoja. Clayton alimjibu na kutazama tazama aone ni kitu gani ambacho ataweza kukitumia kumsaidia, na ndipo alipoiona ngazi hiyo ndefu ikiwa imeanguka chini. Akaishika na kuanza kuinua taratibu ili aiweke kwenye mti ule, lakini ngazi ilikuwa ni nzito, asingeweza peke yake. Akabaki anahangaika tu kuinyanyua, lakini hawezi kwa sababu ni mtoto. Na wakati huo Deborah alikuwa anawatafuta, akaja na kuwaona. Clay, unafanya nini hapo? Alimuuliza. Nataka kumtoa Tanya, alijibu. Naenda kuwaita wakubwa. Deborah alimjibu, na msichana huyo akatoka kukimbia moja kwa moja kwenda kuwaita wakubwa. Deborah, usiende, Tanya atapigwa, usiende, usiende, Clayton alimwambia, lakini hakumsikiliza. Alikimbia mbio mbio na kwenda kule kwenye nyumba kuu. Clayton hakuacha kujikakamua tu ili amsaidie Tanya kabla hawajajua watu wakubwa. Baba Tanya, Baba Tanya, Tanya amepanda juu ya mti mrefu, anataka kuanguka. Deborah alipiga makelele akimkimbilia Travis ambaye aligeuka akiwa na rafiki yake. Unasemaje Tanya Njoni, Tanya anaanguka, alimwambia huku akiwa analia. Deborah aliwahimiza. Travis na rafiki yake wakaanza kufuatana naye mbio mbio. Beatrice naye alikuwa yuko mita kadhaa, alisikia naye aliwafuata mbio mbio pamoja na watu wengine. Wote walikimbia na kwenda upande wa kwenye miti ule ambao walikuwa wamepokea taarifa kwamba Tanya alikuwa amepanda juu ya mti mrefu anataka kuanguka. Travis akaongoza msafara na rafiki yake, Beatrice akifuata nyuma nyuma na wengine wageni pamoja na wenyeji kama dada wa kazi ya Hosgero Maria, mpenzi wa Grace mdogo wa Travis, na wengine kadhaa ambao kwa pamoja walisikia habari hizo za kushtusha. Wakati wa Grace na shangazi Nikita walikuwa wako nje getini. Yule mtu sijawahi kumuona hapa nyumbani, mmefahamianaje? Grace akamuuliza Nikita. Hamna wala hatufahamiani, ndo nilikuwa namuuliza uliza tu hapo kwamba nilikuwa nataka nisafirishie mzigo wangu, lakini amenitajia bei kubwa sana. Ni msafirisha barua tu ndo anakujaga kujaga tu sana hapa mara nyingi sana, wewe unakuwa umetoka hapa. Oh sawa, mimi naenda dukani mara moja hapo kununua vitu fulani. Nikusindikize? No auntie, wewe baki tu. Grace alimjibu akisimamisha bajaji moja ambayo ilikuwa ikipita, akaingia na kuondoka akimwacha shangazi Nikita akiwa ametulia huku amejishika kiuno akitabasamu. Ageuka na kurejea ndani, na ndipo alipokutana na Eka Eka. Kuna nini ambacho kinachoendelea? Mbona watu wengi sana hawapo? Mbona kama vile kuna purukushani nyingi huko? Alimuuliza mgeni mwalikwa mmoja ambaye ni rafiki wa familia.
Mjukuu Tanya si amepanda juu ya mti huko anataka kuanguka. Aliambiwa akatoka mbio mbio, sio kwenda kusaidia ila kwenda kumwambia bibi Tanya habari hizo. Oh, ni vizuri sana. Naijua nyumba hii, yani jambo lolote baya ambalo linamtokea Tanya huaga mara nyingi hawataki kabisa kumwambia bibi ili ajue. Wanaogopa kumpa pressure. Sasa ngoja niwahi kumwambia kabla hata hawajatoa zuio ili nimpe pressure vizuri. Kuna watu wengine ni kama wadogo za shetani. Eti tu anaenda kumpa bibi watu pressure. Sasa nataka afe. Noma sana. Haya, aliongea kimoyomoyo wakati akiwa anapandisha kuingia ndani na kumkuta bibi huyo akiwa yuko sebuleni peke yake, mwanamama na mwanamama mwingine hivi ambaye ni mdogo wake waliyekuwa wamekaa wote, akiwa ametoka anaongea na simu kwa nje dirishani. Nikita, mbona mbio mbio, kuna tatizo? Bibi Tanya alimuuliza akiwa na glasi ya juisi mkono. Tatizo kubwa sana mama. Ila naomba nikwambie iwe ni siri yako tu. Usiseme kama ndio nimekuambia chochote kile, maana ikijulikana hivyo basi mimi nitaonekana ni mbaya, kwa sababu watu wa nyumba hii hapa waga wapendi kabisa kukuambia chochote kile kinachotokea kwa mjukuu wako Tanya, hasa usipokuwa umeshuhudia wewe mwenyewe kwa macho yako wenyewe. Wananyamaza tu na kupiga marufuku tusikwambie. Mjukuu wangu Tanya amefanya nini Nikita? Bibi aliingiwa na wasiwasi huku glasi ya juisi aliyokuwa ameshika mkononi ikitikisika tikisika kutokana na mkono kutetemeka. Amepanda juu ya mti mrefu sana juu huko, ananing'inia tu kwa anataka kuanguka, na akifika chini sidhani kama atakuwa ni mzima. Tanya mjukuu wangu. Bibi Tanya aliongea na kujikuta akiwa anaachia glasi ya juisi ya matunda aliyokuwa ameshikilia mkononi inaanguka chini sakafuni na kupasuka. Juisi inamwagika chini, anataka kuinuka lakini anashindwa na kuishia kujishika kifuani upande wa moyo. Noma sana. Akihisi maumivu na kelele hizo anazisikia mdogo wake ambaye alikuwa yuko nje anazungumza na simu, yani mama yao mdogo akina Travis na Grace, mtu mzima pia, anaanza kukimbilia ndani. Hapa yani nimeshamtibua huyu mama na kuipandisha pressure yake, na ndicho nilichokuwa nakitaka mimi. Nikiondoka nitajulikana kuhusu kama ndio nimesababisha, maana mdogo wake anatokea huko nje sasa hivi. Ngoja nikae hapa hapa na mimi. Kuna nini tena? Bibi mdogo wa Tanya alikuja mbio mbio. Amesikia taarifa za mjukuu wake Tanya, ndio pressure imepanda hapa. Mama, uko sawa mama? Nikita aliongea kana jionyesha kama vile kuwa na wasiwasi mwingi sana wakati bibi Tanya akiwa anahangaika kwenye kochi, yani kwenye sofa. Upande wa pili walifika kwenye bustani ya miti, watu wote walifika. Nikita bwana. Watu Nikita mpo? Kama mpo dondosha comment yako hapo chini hapo. Noma sana. Haya. Na kufunga breki walipomwona Tanya akiwa ameshikwa mikono na mtu mwenzie Clayton akiwa yuko chini ndo anamalizia kushuka kwenye ngazi akisaidiwa kumalizia ngazi 5 za mwisho chini, kisha akajirusha na kupokelewa mikononi mwa kijana huyo alimanusura waanguke wote pamoja. Upo sawa Tanya? Clayton alimuuliza, wakiwa hawana habari kwamba watu walikuwa wameshafika wakiwatizama mita kadhaa. Nipo sawa, je wewe? Nipo sawa pia. Usirudi tena kupanda kwenye miti mrefu kama huu hapa, wakati mwingine utaumia Tanya. Clayton alimshauri. Tanya ndo kwanza alikuwa anamtazama usoni kijana huyo aliyemzidi mwaka mmoja. Debora ambaye alikuwa yuko mita kadhaa amekuja na kundi la watu akiwa babake Tanya Travis alikunja sura baada ya kumwona Clayton akiwa amesimama na Tanya, wamekaribiana sana. Tanya akaitazama mikono ya Clayton na kugundua kwamba ilikuwa imechubuka. Mikono yako Clay, alimwambia. Nipo sawa tu nita. No, umeumia. Lete nione. Tanya alilazimisha kuishika. Clay, Tanya. Debora aliishiwa uvumilivu na kuwaita wawili hao wote waligeuka na kukuta kundi la watu likiwa linatizama na kuanza kuwafuata. Haraka haraka Clayton akaficha mikono yake mfukoni wasije wakaiona kabisa kama ilikuwa imechunika kutokana na kuinua ngazi ambayo ilikuwa inazidi uwezo wake, mpaka akaweza kuiegemeza kwenye mti aliyoupanda Tanya na kufanikiwa kumshusha kabla watu hawajaja. Kuna nini kilichotokea hapa? Travis aliwauliza watoto hao ambao kwa bahati nzuri walipokuwa wanazungumza hawakuzungumza kwa sauti, watu hawakusikia. Hamna kitu, tulikuwa tunacheza tu hapa mchezo wa kutafutana. Clayton akaongea huku mikono ikiwa iko mfukoni akimtazama Tanya ambaye alikuwa kimya akimwogopa baba yake huku akiwa anatikisa kichwa kukubaliana na maelezo ya Clayton. Ni kweli Tanya anachokisema mwenzako, mlikuwa mnacheza tu mchezo wa kufichana na hamkupanda huko juu? Mwalimu wa Tanya Madam Clara naye aliuliza. Huyu madam naye kelele ametumwa kuuliza swali au ndo kujipendekeza tu huko? Nancy alibinua mdomo. Ni kweli madam, hatukupanda, tulikuwa tunacheza tu hapa chini.
Tanya alijibu huku macho yote yakiwa kwa baba yake. Jamani Tanya mtoto mzuri, msio mnacheza cheza tu kwenye miti namna hiyo. Nancy naye aliongea huku akiwa anamshika shavu msichana huyo mdogo ambaye alikuwa akiangaza angaza macho yake, ndipo akamwona Beatrice ambaye alikuwa yuko nyuma, ndio kwanza anakuja huku akichechemea baada ya kujichoma na mwiba mguuni wakati akiwa anakimbia, lakini hakusema, akanyamaza kimya. Huyu naye kujipendekeza tu yani. Yaani kisa kaniona tu mimi ndo naye huyo anajifanya kwamba kuzungumza. Madam Clara aliongea kimoyomoyo akimkata jicho Nancy ambaye naye alimtazama na kutabasamu, wakishindana chini kwa chini yani. Dada B, na wewe kwani huniamini kama wengine? Tanya alimuuliza. Kwa nini sikuamini binti yangu mzuri jamani? Hebu njoo. Beatrice alimwambia huku akiwa anamfuata kwa kuchechemea chechemea, na Tanya akamkimbilia na kumkumbatia, akaanza kumpiga piga mgongoni huku wote wakiwa wanamwangalia, akiwemo Travis ambaye alitabasamu tu. Dada wa kazi ndio kusema kwamba anapendwa sana na Tanya au? Nancy alijiuliza huku akiwa anamkata jicho kali Beatrice ambaye alikuwa amesimama na mtoto Tanya. Oh, kumbe kuna mtu ambaye anatumia gia ya mtoto kama mimi ili kuweza kujisogeza kwa Travis. Wow! Nimeshagundua adui yangu mbaya na nambari moja kuliko Nancy. Madam Clara aliongea kimoyomoyo akimkata jicho Beatrice. Macho ya Travis yakashuka mpaka mguuni kwa Beatrice ambaye wakati wa kukimbia ilibidi avue viatu vyake virefu na kuvitupa njiani akimbie pekupeku, akaona damu ikiwa inatokea chini ya wayo wa mguu wa mwanadada huyo. Beatrice, hapo mguuni umefanya jamani mama, Bibi Tanya uwi. Kabla Travis hajamaliza sentensi yake, wakasikia kelele za mayowe nyuma. Wote waligeuka na kutazama, akamwona shangazi Nikita akija mbio mbio akilia huku akiwa ameshikilia gauni lake. Kuna nini tena? Travis akamuuliza. Mama ana hali mbaya sana, pressure imepanda. Kabla hajamaliza sentensi yake tayari Travis alichomoka mbio mbio na Beatrice akamfuata na watu wengine wote nyuma nyuma. Shangazi Nikita akawa mwisho mwisho kabisa akikimbia kwa kitabasamu kufurahia purukushani zinazoendelea ndani ya nyumba hiyo. Huyo ndo shangazi Nikita bwana. Watu wote walikimbilia ndani sebuleni na kumkuta Bi Tanya akihangaika kutokana na matatizo la moyo aliyokuwa anamkabili ikichangiwa na pressure ni BP ya kupanda baada ya kupewa taarifa mbaya kuhusu mjukuu wake Tanya. Tanya mjukuu wangu, aliita. Mama, mama, mpigie daktari. Travis alipiga kelele akimbeba mama yake mikononi, na wakati huo Grace naye alikuwa amesharudi tayari. Hakuna haja kumpigia daktari, nitamshughulikia rafiki yangu. Rafiki yake yule alimwambia, na kumbe alikuwa ni daktari mkubwa tu. Samahani, nilisahau kabisa kama wewe ni daktari. Travis, hakuna haja kumpigia daktari, nitamshughulikia rafiki yangu. Rafiki yake yule alimwambia, na kumbe daktari mkubwa tu. Samahani, nilisahau kabisa kama wewe ni daktari. Travis alimuomba radhi rafiki yake huyo wa karibu sana. Bila samahani, mazingira hayakuruhusu wewe kuweza kukumbuka kama una rafiki daktari. Mleteni mama chumbani kwake huko. Alimwambia haraka haraka na wakamkimbiza Bibi Tanya mpaka chumbani kwake. Daktari huyo akavifuata vifaa vyake kwenye gari lake vichache anavyotembea navyo popote na kuingia chumbani kwa ajili ya kuweza kumhudumia mama huyo, huku mtu mmoja tu ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia, mdogo wa Bibi Tanya, mwanamama mtu mzima, mama mdogo wa Travis na Grace. Wengine wote walibaki wametulia nje wakiwa wanasubiri kusikia kinachoendelea. Nani alimwambia mama kuhusu habari za Tanya kunasa juu ya mti? Travis aliuliza, lakini kila mtu akawa yupo kimya akitikisa tu kichwa kukanusha kuhusika na kumpa taarifa mama huyo. Travis alishusha pumzi akiwa amejawa na hasira sana. Bila shaka ni mimi Travis, lakini kamwe hautanijua na natamani kusikia tu taarifa mbaya kutoka kwa mgonjwa leo yani. Nyumba gani tangu baba mwenye nyumba aondoke duniani hakuna hata msiba mwingine? Ah, mbona wengine tunafiwa kila siku? Ninyi ni akina nani mpaka eti mkae tu salama muda wote huo? Shangazi Nikita aliongea kimoyomoyo kwa kitabasamu, na wakati huo mama yao mdogo akitoka chumbani wote wakashtuka na kumfuata. Mama mdogo, kuna habari gani huko? Na mimi nimeambiwa nitoke na daktari, ila tumuombe tu Mungu, maana mama yenu ametulia muda wote tu, bora hata mwanzoni alikuwa anazungumza kidogo, lakini sasa hivi hata kuzungumza ni shida kidogo, lakini Mungu ni mwema, atakaa tu sawa. Aliwatia moyo. Travis akakaa kwenye kochi, yani sofa, taratibu, huku akiwa anajikuna kichwa. Baba, kwani bibi amefanya nini? Tanya alimuuliza. Yupo sawa tu, amepumzika chumbani, amechoka sana leo. Yupo sawa tu, amepumzika chumbani, amechoka sana leo. Na alimjibu akimshika mkono kutaka kumvuta, na upande wa pili mwalimu wake naye Madam Clara naye akamshika mkono mwingine na Tanya akiwa anamvuta. Wote wakajikuta akiwa anamvuta msichana huyo mdogo, kila mmoja akitaka aende kwake. Wakatazamana macho kwa macho, uso kwa uso, Tanya akiwa amebaki njia panda, haelewi aende wapi. Madam Clara hakutaka kumwachia Tanya na wala Nancy hakutaka kumwachia. Oh jamani, mtamuumiza mtoto mzuri. Njoo hapa Tanya kwa shangazi Nikita eh.
Aliwaambia akimshika, na ndipo wawili hao wakamwachia mikono, akambeba yeye na kwenda naye nje, lakini Tanya akiwa wala hamfurahi. Na muda huo simu ya Nikita ikaita, akatazama namba, ilikuwa ni ya Georgina mama wa Tanya. Akamshusha mtoto akiwa barazani na kutazama kulia na kushoto kama kuna mtu anamtazama, kisha akapokea. Hello Georgina. Nikita, vipi, unaendeleaje huko? Sauti ilimsalimia kiunyonge huku akionekanika kama alikuwa amelewa vile. Umelewa? Hamna bwana, kidogo tu. Vipi lakini kwema huko? Ah, sio kwema, mamko wako hapa wa zamani, mapresha yake yamepanda hapa ndo wanahangaika naye huko. Oh, kumbe. Una matatizo gani? Hujawahi kunipigia simu ukiwa kwenye hali kama hiyo Georgina. Umepata nini tena? Ah, nipo sawa tu mbona? Ah, upo sawa. Nakujua vizuri sana wewe, wala sio mgeni kwangu Georgina. Unaonekana kabisa kama una matatizo. Hebu nieleze, naweza kukusaidia labda. Aliongea huku akiwa anashuka taratibu kwenda bustanini kukwepa watu wasije wakamsikia na kugundua kwamba alikuwa anaongea na Georgina mama wa Tanya, mwanamke mkorofi kupita maelezo ambaye siku zote za kuishi ndani ya nyumba hiyo zilikuwa ni moto kwa familia mpaka alipoondoka ndipo kukawa na ahueni. Awali akiwa ameolewa na Travis walikuwa wanaishi kwao, yani wawili, mume na mke pamoja na mtoto wao mdogo Tanya, mpaka walipoachana ndipo Travis akaamua kurudi nyumbani ili binti yake apate malezi ya bibi pia. Ingawa pamoja na kuishi kwao, lakini Travis cha moto alikiona na familia yake pia cha moto ilikiona mpaka walipoachana. Georgina, mwanamke ambaye kwake pesa ndio kila kitu, ni mwanadada ambaye Travis alichaguliwa na mama yake Bibi Tanya wakati huo. Mwanamke huyo kabla hajakaribishwa kwenye familia kama mke halali wa Travis alikuwa ni njiwa mpole kuliko kawaida. Alipendwa na mama Travis, ni bibi wa Tanya kwanza, na baadaye Travis mwenyewe mpaka alipokuwa ameingia ndani ya ndoa ndipo alipochomoa makucha yake na kuwaonesha kwamba yeye sio njiwa kama walivyokuwa nadhani, ila alikuwa ni tai mwenye makucha makali kweli kweli. Cha kwanza kabisa anapenda pesa, ndio sababu ya kuingia kwenye familia ya Travis. Cha pili anapenda starehe kupita kawaida, ndio sababu hata alipoingia kwenye familia hiyo tajiri, lakini bado alikuwa anaona kama anabanwa na maisha ya ndoa na anashindwa kula maisha na wanaume wengine, hasa vijana wadogo mabarobaro, kwa sababu ya kifungo cha ndoa, jambo lililosababisha afanye kila visa na mikasa ili tu ahakikishe ndoa yake na Travis inafika ukomo na yeye anaendelea na maisha yake ya raha na starehe. Lakini alichobahatika katika maisha yake ukipata ilikuwa ni kimoja tu. Mwanaume Travis, mtu wa majukumu muda mwingi, asiye na mambo mengi ya wanawake wala starehe, maisha yake yote ni kazini, akitoka kazini ni mazoezini, kisha nyumbani. Mwanaume mpole na si mwongeaji sana, lakini anayehakikisha kuwa chochote kinachohitajika nyumbani basi kinapatikana na kwa wakati mwafaka kabisa. Chochote anachokihitaji mke na mtoto kinapatikana. Udhaifu wake ni mmoja tu, hana muda mwingi na familia yake nje ya kazi, ingawa akiupata mara moja moja basi anautumia ipasavyo. Ngoja nikwambie Nikita, nipo kwenye nyumba ya wageni hapa, yani niko guest. Upo guest kulikoni tena au ndo upo na kijana handsome na kula raha? Na kujua kabisa mambo yako wewe Georgina ese, unavyopendaga sana vijana fulani fulani hivi wazuri wazuri, wanaojua kumkea mwanamke, lakini guest tena, mbona hadhi yako wewe ni ya mahotelini tu? Guest leo kulikoni tena au umefuata nini tena huko? Sija guest kustarehe Nikita, nimekuja kwa sababu ya matatizo tu. Matatizo yapi tena hayo? Sina nyumba, sina magari, sina pesa, yani vyote nimetapeliwa. Toba. Unasema? Nikita alishtuka akibaka ametoa macho baada ya kusikia habari hiyo ya kushangaza kutoka kwa mwanamke huyo anayemtumikia kama mpeleka habari, yani kwa lugha ya siku hizi wanaita chawa, akipewa sana pesa kila anapoomba. Ndio hivyo Nikita, ndio alinikuta hayo. Yani aliyekufanyia hivyo nani tena jamani? Ni story ndefu sana Nikita, wala hata haiwezekani kwenye simu tu kusimulia, ila nikipata muda nitakusimulia tu, usijali. Pole sana jamani. Uwi. Kwani kakijana kamwisho kuwa nacho si ni kale ka Thomas kale sijui kanani kale? Ndio huyo aliyeniingiza mjini mpaka sijielewi hapa mwenzako. Yaani sina pesa, sina kila kitu, ni kiufupi nipo tu, hata sijui niende wapi, maana mpaka pesa ya kulipia chumba hapa guest nilipofikia nimemwomba tu rafiki yangu tu na kuniazima. Jamani pole sana jamani Georgina. Nikita alimpa pole ya kinafiki kwa sauti, alionyesha huzuni lakini usoni alikuwa akitabasamu kwa kingonga. Asante sana Nikita. Ndio hivyo tena. Mimi ningekushauri kitu. Kitu gani tena? Rudi nyumbani. Nyumbani wapi? Hapa. Hapo tena siwezi kurudi bwana. Kwa nilichokifanya? Uga wako tu. Usirudi kizembe kana kwamba eti umefilisika, hapana. Nitakufundisha mbinu ya kurudi hapa. Sawa, nitakushukuru sana Nikita.
Georgina aliongea kiunyonge huku akiwa anapiga miayo kumaanisha njaa inamuuma na hajatia kitu kinywani na tumboni. Vizuri sana Georgina, yaani kama nadhani nafanya hivi eti kwa wema na kukuhurumia, basi umekosea sana. Nafanya kwa malengo yangu mimi. Kuna bomu nalisuka kubwa sana ili nilipue kwenye hii familia hii. Yaani wewe ukiwepo hapa basi hilo bomu litakuwa na makali zaidi ya lile la nyuklia linalodhaniwa kwamba linatishia dunia. Nikita aliongea kimoyomoyo huku akikata simu ya Georgina. Huyo ndo Nikita bana. Na huo ndo mwisho wa sehemu ya 9 msikilizaji, msimu wa kwanza. Tukutane katika sehemu ya 10 tuone Nikita ameandaa bomu gani hilo na litalipuka vipi. Hebu fikiria amerudi Georgina, alafu akirudi na gia kutaka kwamba anataka arudishe ndoa. Kumbuka taraka haikukamilika huko nyuma. Au sio? Na Nikita akaamua kumrudisha ndani. Pale kuna Beatrice. Hapa kuna Bibi Tanya kama anatoka mziba. Maana ni kwamba anaenda kumtia pressure ikiwezekana afe kabisa. Ndio maombi ya Nikita kwamba ikiwezekana bibi afe msiba upatikane pale nyumbani. Kwa nini kila siku tu amani apate hata matatizo kama hivi? Bana, ndio tukutane katika sehemu ya 10 tuone mipango ya Nikita inaenda vipi. Lakini vipi Beatrice na Travis? Wao kuna mmoja anasema kwamba mpaka kifo. Ni nani huyo? Till death nani na nani? Au ni Georgina na Travis? We, hata mimi siwezi kukubali. Tukutane katika sehemu ya 10 msikilizaji kujua nini kilijiri.